Mimi ndugu zangu, ninaamini na wala siogopi kuwa sadaka ya Watanzania, kwa sababu ninaamini huu ni wajibu wangu wa kuwasemea Watanzania, kwani katika kipindi hiki hawana rais mwingine bali ni mimi mpaka atakapokuja mwingine. Kwa hiyo nina wajibu wa kuwasemea Watanzania, hasa maskini, kwa sababu wameonewa mno kwa miaka mingi, mali zao zimepotea mno, wameendelea kuwa maskini mno. Nataka Watanzania watajirike. Nataka wakina Laizer asiwe yeye tu. Na mnamuona Laizer mwenyewe pamoja na kuwa na bilionea wala hajabadilisha chochote. Maisha yake yako vile vile. Ndio Utanzania huo. Hana hata complication baba wa watu. Yaani ameni-inspire sana. Na matajiri wengi hawana macomplication. Kwa hiyo tuendelee kushikamana ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na wawekezaji wote kwa pamoja, kwa ajili ya kujenga uchumi wetu wote kwa pamoja. Ndugu zangu viongozi wa dini, huwa nafurahi ninapowaona. Sasa nitafurahi siku nyingine nikiwaona kila mmoja anakuja anatoa dividend ya kazi alizozifanya kwa machimbo atakayokuwa amepewa na serikali kwa ajili ya kutengeneza fedha, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchuma kutoka kwenye jasho la mali ambayo tulipewa na Mungu katika taifa la asali la Tanzania. Mungu ibariki sana sekta ya madini. Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu tubariki sisi sote ili Tanzania ikaendelee kujengwa kwa nguvu zote na kutengeneza uchumi wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.